Nimesikia katika risala bora duniani hii ilikuwa namba 1. To the point. Kwa hiyo na sisi tutashikana mkono kama wizara, kama serikali. Tutaangalia nini cha kufanya, na tulivyokutana na waandishi wa vitabu, Mkufya ulikuwepo siku ile Dodoma, lakini tulikuwa na wachapishaji na wadau wa vitabu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo walisema ni kwamba kuna hili tamasha la vitabu linafanywa na watu binafsi, serikali nafasi yake iko wapi? Kwa tushaahidi kwamba kuanzia sasa hivi na sisi tutakuwa sehemu ya tamasha hilo, hatuwezi kuwaachia nyewe wenyewe, tutakuwa tunalifanya pamoja. Na mimi napenda niseme vile vile hata hili hapa tusilitoe mikononi mwenu, libaki kwenu, na sisi tuingie mfukoni kuhakikisha kwamba tunafanikisha ili mtakapofanya tena mwakani. Kinachofurahisha zaidi ni kwamba ni initiative yenu wenyewe, na itakuwa vizuri sana tusifanye kama kazi yetu sisi, ila iwe ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha juhudi hizo ambazo mmeonyesha uwezo mkubwa na jitihada za kuzifanya kuanzia wakati ule hamna kiyoyozi, mpaka sasa hivi tumeanza kupata kiyoyozi. Kwa hiyo tutasaidia tusonge mbele na kuboresha kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Ni jukumu letu kwa kweli kukuza uandishi, usomaji wa vitabu, na kila mtu sasa hivi anazungumza kuhusu elimu. Utasikia elimu ya Tanzania, wakati mwingine tunapitiliza nadhani, lakini ni vizuri kuzungumza hilo kwamba elimu, kuna watu wanasema ni ovyo kabisa. Si ovyo kabisa, lakini tunajua tutafanya makosa sana tusipobadilisha elimu yetu, kuongeza ubora na kuongeza namna ambavyo inakidhi mahitaji ya wahitimu ya maisha yetu ya kawaida tunayoishi hapa na katika utandawazi wa dunia. Lakini kwa hiyo watu tukizungumza tunazungumza mitaala. Tukizungumza tunazungumza mitaala, tunazungumza sera, tunazungumza miundombinu, tunazungumza sheria, tunazungumza vitendea kazi, tunazungumzia idadi ya walimu, ubora wa walimu. Yule afisa elimu wa Arusha hapa kazungumza kitabu na nitakinunua kwa fedha zangu mwenyewe. Anaitwa Hassan, Hassan. Hassan, nitakinunua nisome Arusha imefanikiwa vipi? Lakini Arusha imefanikiwa dhidi ya Kinondoni, lakini sio dhidi ya Kasulu, kwa sababu nyie mna walimu wengi sana pale Arusha mjini, karibia kuliko sehemu zote. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi kwa mwalimu mmoja is one of the best katika nchi yote. Kwa hiyo tunazungumza idadi ya walimu na ubora wa walimu. Lakini imefanikiwa Arusha, si I don't want to downplay it, kwa sababu Moshi nako kuna walimu wengi, Kinondoni kuna walimu wengi na kadhalika. Kwa walau mnakuwa namba moja, mnawapita hao wengine ambao katika pupil teachers ratio mnafanana, lakini kuna sehemu nyingine kwa kweli hali si nzuri sana. Kwa hiyo tunazungumza yote hayo. Ambacho lazima tuendelee kukizungumza ni swala la watu kusoma, watu kuandika. Shaban Robert hakusoma sana international school wala English media wala nini. Nimeona barua zake anaandikiana na Nelson publisher wakati ule. Kile Kiingereza namba moja. Kwa alikuwa ni mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini alikuwa mzuri sana kwenye Kiingereza. Nadhani kitabu nilikinunua kwenu Mkuki. Mkusanyiko wa barua za Shaban Robert za Kiingereza, anamwandikia publishers, wanajibizana na kadhalika. Amekaa Mpwapwa kule. Sasa hivi tuna lami kwenda Dodoma. Hivi wakati huo alikuwa anakaa kule. Communication ilikuwaje? Lakini ndio ameandika vitabu vingi ambavyo bado ni hazina ya nchi yetu. Ni Shakespeare, more than Shakespeare kwetu sisi. Ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo swala hilo la elimu katika mfumo wetu wa kitaasisi liko pale, lakini swala la sisi kukuza huu msukumo uliokuwepo, hata mzee Shafi hatujazungumza sana kwamba ulifika wapi mpaka ukaandika vitabu, na sasa hivi kuna movie nzuri sana ile kijana yule Shivji, sio Shivji Isa, Shivji kaitoa Vuta Nikuvute, sio? Ulianzaje mpaka ukaandika ukajituma kufia hivyo? Kwa hiyo kuna hilo, tuache mfumo wa elimu wa kitaasisi ambao lazima tufanyie kazi. Chimbuko hili la uandishi kwetu, mimi nilikuwa naangalia African Writers Series, unatafuta Tanzania, wa Nigeria wako wengi pale, Ghana wako na kadhalika. Nakumbuka siku ile tunazungumza, niliambiwa wako wawili tu wa Tanzania kwenye African Writers Series. Kwa hiyo na hiyo ni zama hizo ambazo watu hawakusema elimu hapa ilikuwa chini. Kwa sababu kina Chinua Achebe wameanza kuandika miaka gani? Kina Ngugi wa Thiong'o wameanza kuandika lini?
The Grain of Wheat I think was the first book, kama sikosei. Katika 1950s. Sasa huku kwetu there was no wheat. It wasn't in form of grain or what happens? Nobody wrote a grain of wheat in Tanzania. Sisi wenyewe cha Kiingereza hicho tulikuwa tunakifahamu, kila mtu anasema sisi tulisoma wakati wa mkoloni elimu yetu ilikuwa bora kweli kweli. Haya, tuonyesheni basi. Wakati huo Ngugi anaandika huko Kenya, wewe ulikuwa unasoma Tanzania uliandika nini? Na wenzetu wa Zanzibari afadhali. Ahueni ndio mnatu paka Nobel Prize imekuja mtu mwenye asili ya Kizanzibari, Profesa Abdul Razak, sio? Kina Shafi, Adam Shafi nadhani na kadhalika. Kwa hiyo hilo na tuliangalie tu. Nje ya mfumo nini kinatokea? What is going on? Nadhani UWARIDI inajaribu sasa kutatua tatizo hili. Na mnalianza nyie wenyewe. Na ndio maana nisingekuja hapa natafuta mtu wa serikali, mkurugenzi, nani nani, hakuna. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono. Na tunachukua hatua kuwaunga mkono. Vitabu viongezeke. Mimi binafsi nimekulia huko Rombo ambako ilikuwa kwenda Moshi kwa gari, ukienda na kurudi that's it, kwa sababu barabara yenyewe ilikuwa ni shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Na mtu unasikia mzazi anasafiri, kuna mto mmoja unaitwa Ungwasi. Mnasali kabisa kwa sababu Ungwasi pale ajali kila siku, barabara nyembamba na kadhalika. Lakini kulikuwa na maktaba, community libraries ambazo ndio tulisoma. Tunajifunzia humo, hata Kiingereza humo tunajifunzia humo. Mashati pale nimesoma kidogo, kulikuwa na community library mission. Nimekaa Rongai, mzee alikuwa anafanya kazi kule, kulikuwa na community library, unaazima vitabu vya simple nani unasoma, jamaa hodari visiwani, unasoma Kiswahili. Kwa hiyo hilo linahitaji msukumo wa watu wote, wadau kama nyinyi. Kwa hiyo tutakwenda pamoja. Na sisi tutafanya nini ambalo tayari najua litafanyika, na ni matunda ya mkutano wa wadau tulifanya Dodoma, kwamba serikali ijaribu kujenga mazingira na kuweka vivutio ili tuweze kuwa na uandishi na usomaji mkubwa zaidi wa vitabu. Kikubwa ambacho tumeshakifanya, tumekiweka kwenye budget. Tumeamua sasa tutakuwa tunachagua waandishi waliofanya kazi nzuri, halafu tutagharamia uchapaji na uchapishaji, nadhani publishing and printing ya vitabu hivyo 100%. Halafu sasa wewe uliandika na distributors wako mtajipanga, endelea kuuza unachopata, faida yote ya kwako, chukua zote. Na tulifanya hivyo maksudi kwanza, kama ulivyosema, nadhani Damian au Tua, sikumbuki, kwamba tunataka UWARIDI ionyeshe kwamba unaweza ukatengeneza maisha yako kwa kuwa mwandishi vile vile. Kwa hiyo kama unaweza kaandika kitu kizuri kikakubalika, yani kinakubalika, halafu kikachapishwa kikachapwa bila kuingia gharama yoyote, na mchapaji kina Mkuki na wenyewe tutakuwa tunawasaidia, kwa sababu na wenyewe watajua kwamba hapa tayari mimi nafanya hii kazi na malipo yangu yapo, sitasubiri kwanza viende bookstore ili nianze kupata returns zangu. Alafu baada ya hapo sasa mnaanza kudistribute, mtaanza kuuza, mtajua namna ya kugawana faida, utapata fedha, mambo yanakwenda. Kwa hicho tumekiweka kwenye bajeti ya mwaka huu, lakini utekelezaji wake unahitaji ubunifu zaidi. Kwa hiyo tumeunda kamati inaongozwa na Profesa Penina Mlama. Nilisikia mnazungumza kitabu cha Penina Mhando, ni huyo huyo Penina Mlama, profesa ambaye naye alikuwa mwandishi mahiri sana. Sisi wengi tulianza kufurahi, ni kama nilivyomwona Shafi Adam Shafi, nataka nipige naye picha, baadaye ninywe naye kahawa tuzungumze basi, na Profesa Mlama hivyo hivyo. Tunasoma shuleni vitabu vyake, afu unakuja chuo kikuu unamkuta yuko pale, unafurahi kweli kweli. Kwa hiyo inaongozwa, ni kamati inaongozwa na Profesa Penina Mlama, na mjumbe mmoja wapo ni Profesa Chambi Chachage, yuko pale, msimamo bwana uonekane. Huyu yuko Princeton University. Yuko Princeton University. Sio maarufu sana kwa creative writing, lakini ni maarufu sana kwa kupromote writing za kila namna, na blog yake nadhani bado ipo, kupromote vipaji vya kuandika na kadhalika, na wako wajumbe wengine. Sasa hii Niliwaomba waangalie namna ya sisi kuchagua nani tumsupport, kwa sababu hatuwezi kusupport wote, tutakuwa tunachagua the best. Sasa tunafanyaje? Wataalamu watusaidie na tangazo litoke, watu wajaribu kuandika, alafu kuwe na utaratibu wa kuvisoma na kushindanisha na kuchagua, na huyu atakayechagua apate tuzo. Sasa pengine litaitwa Shaaban Robert. Najua kuna mabati. Nani amepata mabati? Hebu nyoshe mkono tena. Nasikia ile, that's a very good one. Very good. Congratulations. Sasa tuwahi pengine kupossess Shaaban Robert kama hamna mtu ameshashika. Anapata kila mwaka kama Nobel anavyopata, sio jamani? Au Pulitzer sijui na vitu kama vile. Apate hiyo token na zawadi fulani, halafu hapo hapo gharama za uchapaji na uchapishaji zote zilipo na serikali, alafu yeye akabidhiwe vitabu vyake, yeye sasa aanze kuuza kwa kutumia distribution system ambayo ataibuni yeye mwenyewe pamoja na publishers wake. Kwa hiyo kamati ya Profesa Mlama imeanza kazi, imeleta andiko, nimelisoma. Baadaye nimeomba management, tulikuwa tufanyie Dodoma, lakini naona kazi nyingi sana sasa hivi za Kiswahili ni ziko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 6 kesho kutwa tu tutakuwa na mkutano wa management ya wizara na kamati ya Profesa Mlama kwa ajili ya kupitia lile andiko. Kwenye andiko lao sasa hivi nimeona wamepropose mambo mengi. Sina uhakika kama tuta afford yote. Kwamba short stories, mashairi, riwaya I think. Na tamthilia. Tuangalie uwezekano wa hizo kategori zote tuweze kushindana. Aliandika kitabu cha mashairi mzuri, aliandika tamthilia, short stories na riwaya kama kawaida, kila mmoja apate. It might not be possible kwa budget ambayo tumeiweka. Inawezekana tukaanza na kimoja tu. More likely, kama ni mapenzi yangu mwenyewe ningeanza na riwaya. Lakini tutakuwa shirikishi. Kwa hiyo tarehe 6 tutakwenda. Nashukuru sana sana Profesa Shafi, Adam Shafi amekubali atakuja. Profesa Mbele amekubali atakuja. Mkufi asikukuona na kuombeni mje, tutaongea hapa. Ni management ya wizara, ni kikao cha ndani cha management, lakini sisi wengine ni mabureaucrats sasa hivi. Tunahitaji nyie wataalamu mkae pale msikilize, alafu wakati wa kuchangia mtupe mawazo, tunakwendaje? Kwa sababu huko mbele ili haliwezi kuwa kama project ya serikali. Serikali itoe fedha, lakini iwe na aina fulani ya mfumo ambao actually uko a step aside from the main bureaucracy kwa ajili ya aina fulani ya independence ya kufanya evaluation. Kwa tutaomba sana, nadhani nitatoa details. Sijui kikao kimepangwa kufanyika wapi, tunafanyaga Mikocheni au tunafanyia hapa mjini, lakini tutawaambia. Kwa hiyo naombeni tuende hivyo. Na maana yake nini? Nianze kutangaza kwamba fedha zipo kwenye budget, tushatangaza, tumeziweka pembeni, zipo. Baada ya kikao hicho na management, pengine tutakuwa tayari kutangaza kwamba hii itatolewa kwa uandishi upi. Kama ni riwaya, kama ni tamthilia, kama ni mashairi, kama ni short stories au each category kwa wakati mmoja, tutajua. Tutatangaza. Tunaamini watakaoandika wataandika with deep thinking. Na vitabu vizuri sio Voda Fasta ninavyojua. Vinafanywa research na nini, kwa hiyo ni gharama kubwa. Na tusipokuwa tunawezesha hivyo watu watashindwa kufanya gharama. It's not just about sitting on the table and creating from your own mind. In most cases, wafanya research.